Kwa majina naitwa WENSLAUS MTUI, kamishna wa ardhi mkoa wa Manyara. Mnamo tarehe 10 mwezi wa huu wa tano tulipokea maelekezo kutoka kwa Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, Mheshimiwa JERRY SILAA, kuhusu masuala ya umiliki wa ardhi pamoja na ulipaji wa kodi, hasa wananchi wa mkoa huu wa Manyara ambao wanamiliki ardhi kwa mujibu wa sheria, kwamba kwa mujibu wa sheria ni mujibu wao kulipa kodi kila mwaka. Na mimi nakuja mbele yenu kwa ajili ya kutaka mfikishe ujumbe kwa wananchi wote wanaomiliki ardhi katika sheria katika mkoa huu wa Manyara na katika halmashauri zote. Ofisi za ardhi kuanzia leo Jumatatu ziko wazi kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 2 usiku kwa ajili ya kutoa huduma za ardhi kwa shughuli mbalimbali, lakini mojawapo ikiwa ni kutoza kodi hizo za ardhi. Kwa hiyo nawaalika wananchi wote waje wakalipe kodi ya ardhi. Lakini lingine napenda kuwakumbusha wananchi wengine wote kwamba wanaoishi katika maeneo ya mijini na maeneo yote ambayo miji inayoibuka, kwamba swala la mipango miji ni swala la muhimu sana. Kwa hiyo wajitokeze kwa wingi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hati zao, maeneo yao yamepangwa ya kupimwa na wamilikishwe. Waje na nyaraka zao za umiliki wa ardhi, lakini kama hawajaweza kuja nazo basi waje na kopi, na kama hawakuweza kuja na kopi basi wajue kiwanja namba na mahali kilipo, kwa sababu tukijua kiwanja chake na mahali kilipo tayari tunaweza tukampatia bili kwa ajili ya au ankara kwa ajili ya kulipa kodi. Lakini kumbusha kwamba sio kuja hapa mkoani tu, wanaweza wakaenda kwenye ofisi zozote za halmashauri popote walipo na kodi zao zikahakikiwa na wakaweza kupewa bili wakalipa. Utaratibu upo kwenye halmashauri zote wa kupanga, kupima na kumilikisha. Kwa hiyo mtu yote katika eneo lolote ambaye ardhi yake haijapangwa wala kupimwa wala haijamilikishwa, basi anakaribishwa kwenye ofisi zetu za ardhi kwenye halmashauri zote, na shughuli ya kupanga, kupima na kumilikisha eneo lake itafanyika na atapata hati ya kumiliki. Ninasisitiza kwa wakuu wote wa idara wa halmashauri zote, idara za ardhi kwenye halmashauri zote, pamoja na maafisa wateule wote, wahakikishe kwamba wanakuwa tayari kwa ajili ya kuhudumia umma huu kuanzia asubuhi na saa 1:30 mpaka saa 2 usiku, ili wananchi waweze kuhudumiwa kwa kipindi ambacho kimetangazwa.